Mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala. Anaishi kama yaya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika, ni mtu mzima.
Mmekuja kuangalia TV au mmekuja kwenye kikao? Zima TV hiyo. Kikao cha leo ni cha dharura. Tuna kazi ya kufanya. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Mnaona leo tuko pungufu, Balenga kuna sehemu nimemtuma.
Ndio.
Inatakiwa maiti ya mtoto mchanga tukamilishe lile jambo letu. Nasema hivi, leo leo lazima maiti ya mtoto mchanga ipatikane.
Ndio mkuu.
Sasa basi, na tunapokwenda huko kutafuta maiti ya mtoto mchanga katika makaburi, haitakiwi mtu wa aina yoyote atuone.
Ndio mkuu.
Sijui tunaelewana?
Ndio.
Ngoja sasa niangalie sehemu yalipo makaburi. Sawa sawa, nimegugo, nimepata yalipo makaburi Chanika hii, msikiti wa Marehemu Mzee Yusufu, pale pana makaburi.
Ndio.
Sijui tunaelewana?
Ndio mkuu.
Na nasisitiza haitakiwi tuonekane na mtu hata mmoja, na hiyo kazi inafanyika leo leo.
Ndio mkuu.
Mnanielewa?
Nakuelewa.
Kijana, pole sana. Hilo tunasema ni trailer. Picha kamili linakuja. Wewe si unajifanya mjanja. Umekutana na chuma cha reli, chuma cha pua. Naomba uwe makini sana na maisha yako. Hiyo sio ndoto. Nilikuwa na wewe bega kwa bega. Sasa naomba uwe makini na mawazo ya watu. Uwe makini na mawazo ya watu. Usipokuwa makini utakuja kumbuka. Mimi ndio Mzee Kipala, unknown number.
Mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, Mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini,
Ah. Huyu jamaa anaitwa Steve. Jamaa na movie kali sana.
Sasa hapo unaangalia nini? Hizo movie gani sasa hizo? Wekeni movie za watu wanapigwa mavisu, watu wanatoboana, wachomane mavisu. Hizo ndio movie za kuangalia. Sasa wewe unaangalia mambo gani haya ya kitoto na wewe?
mchawi wa mjini, Mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, Mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, Mzee Kipala. Anaishi kama yaya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika. Ni mtu mzima ana mana, so siku so mchana, mchawi ana wanga wanga. Anaishi kama yaya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika.
Nchi ya maana wewe angalia mamovie ya kutisha hivi.
Anaishi kama yaya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika. Ni mtu mzima ana mana, so siku so mchana, mchawi ana wanga wanga. Na mtani kwetu kaleta mazonge zonge, mazonge zonge, kaleta mazonge zonge, mazonge zonge, kaleta mauza uza, mauza uza, kaleta mauza uza, mauza uza mtaani, kaleta mazonge zonge, mazonge zonge, kaleta mazonge zonge, mazonge zonge.
Wewe vipi? Mbona umekasirika?
Yaani watoto wa huku utadhani hawana wazazi bwana, hamna kitu. Nadhani watoto.
Tena. Unajua mimi kuna siku nitakuja kumpiga mtoto wa mtu makonzi hapa.
Yaani ujue au ningoje niende mimi?
Ah. Yaani wana sio unafanyaje? Au wananyata hivyo wanagonga dada hapo. Ila ipo siku.
Nashukuru Mungu.
Ujue hawa watoto mimi nitakuja kutoboa mtoto wa mtu utumbo. Nitakuja kuua mtoto wa mtu wanipe kesi.
Hem, nenda bwana.
Ujue hawa watoto hawajui gharama ya hili geti, si ndio? Sasa tulia. Unakuja kugonga gonga kwenye geti ya watu. Unakuja unagonga geti la kwetu sisi nyumbani kwetu sisi mtu anagonga kama kwake.
Wewe vipi? Chini. Chini. Chini.
Mchawi huyo mchawi, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, Mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, Mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, Mzee Kipala. Ana
Mzee umekuja kutulia huku. Shemu, habari za hapa?
Ah, safi. Karibu.
Asante. Na blaza kwema?
Safi, kwema.
Kwema. Nategemea kukuta hapa blaza.
Kwa nini?
Unauliza kwa nini wakati juzi ulikuja kutuaga kwamba una safari ya kuelekea Lindi? Vipi kuhusu safari yako?
Safari mdogo wangu imeahirishwa kwa sababu ule mradi kule ulikuwa bado hujakamilika.
Nimeenda kule, lakini vifaa vile muhimu havijafikishwa lile eneo husika. Kwa hiyo nimerudi hapa, nitakapopangiwa tena muda mwingine ofisini basi nitaenda.
Okay. Mimi nikuja kumsalimia shemeji kama ulivyoniambia kwamba mimi nakuja mara kwa mara kumwangalia shemeji yangu. Ila kwa ajili nimekukuta mwenyewe upo. Basi ngoja mimi nielekee nyumbani.
Vipi huko nyumbani kwanza, salama?
Mzee ni mzima. Na asubuhi aliniuliza kama nimewasiliana nawe. Nikamwambia hapana. Ila kama utapata muda unaweza kuja, labda alikuwa anahitaji labda kuzungumza nawe.
Basi hamna shida. Wewe ukienda kamsalimie mzee, mimi nipo.
Basi sawa blaza.
Sawa ndugu yangu.
Shehe, mchana mwema.
Haya shemeji yangu. Cha mchana umekuta tumemaliza.
Haina shida.
Haya poa, msalimie mzee. Shemeji yangu ananipenda. Akauki.
Mchawi huyo mchawi, mchawi huyo mchawi, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini.
Hivi wewe toka nimekutuma na asingekuwa ndugu yako kukufuata, kwa hiyo ulikuwa huwazi kurudi nyumbani, si ndo maana yake? Alafu sasa hivi umeanza tabia za kishenzi ambazo hazina hata maana. Ukitumwa unaenda ji hivi, kwa nini lakini umeanza tabia mbaya zisizokuwa na msimamo eh? Sinakuuliza wewe. Yaani asingekuwa huyu kukufuata mpaka sasa ungeendelea kuwepo huko na wakati unajua nimekutuma. Sasa subiri nikuonyeshe tabia zako ulizoanza za kipumbavu kwamba sipendezwi nazo. Unanielewa wewe? Subiri nikukomeshe mshenzi.
We, ishapo. Shusha hilo fagio. Usiniangalie, nimekwambia shusha hilo fagio. Kwanza nikuulize, unanipigia nini? Unanipigia nini? Nimekosea nini? Ah, shusha hilo fagio. Yaani wewe mama wewe. Yaani bado kidogo tu ningekuzaa. Yaani unakela. Nikirudi kidogo sijui umechelewa. Wewe inakuhusu nini nikichelewa? Unakigega wewe? Unagegea jikoni? Shusha kwanza ya fagio hapo. Shusha, unaniangalia unijui? Alafu chengine sasa nikwambie, kunifuatilia sitaki. Usinichanganye kabisa. Kunifuatilia sitaki. Umenielewa? Tena na huyu mwanao, kunifuatilia sitaki. Tena mkome, sitaki. Kuanzia leo, kwanza leo iwe mwanzo na mwisho. Sitaki. Wewe na huyu. Umenielewa eh? Vipi? Nimekwambia shusha ya fagio.
Tu matatizo mimi yashanichosha. Mzee Kipala ananifuatilia kiasi cha kwamba mpaka sielewi nifanye nini. Yaani mimi nishamchoka yule mzee. Sijamkosea kitu chochote lakini ananipa sana shida. Mwanzo alikuwa ananitokea kwenye ndoto lakini sasa hivi live. Anakuja live ananitokea ananisumbua. Usiku wa jana kuamkia leo ndio ilikuwa shida sana. Yaani niliishi lala usiku ule yaani kukosa amani kabisa. Naota nipo makaburini. Nachimba kaburi, najizika mwenyewe, najiona niko pembeni pale najizika. Napiga makelele kabisa lakini siona msaada. Sisikii kila mtu yoyote. Nipo kwenye ndoto naamka tena kwenye ndoto. Najiona nimelala juu ya makaburi. Natoka pale na kurupuka nakimbia, nakutana na watu wamevaa nguo nyeusi. Wamejifunika kuanzia miguuni mpaka kichwani. Hata sura zao sizioni. Mara nakurupuka najikuta nimelala, ndo nipo ndani sasa, ndo live. Tena nakurupuka najikuta nipo mikononi ya mzee Kipala kanibeba hivi. Anataka kunitupa. Nakurupuka tena ndo najikuta niko ndani, kitandani kabisa nimelala. Afu mzee Kipala namuona pale. Ananiambia ile trailer tu, picha kamili bado. Maonyo yake kila siku mpaka lini? Mimi nishamchoka sasa. Mimi nilichoshauri kwenye kichwa changu nilichoona, mimi bora niende kwa mganga tu moja kwa moja.
Ili mradi huenda nitayasolve matatizo.
Kwa mganga kufanyaje? Mimi sikushauri uende kwa mganga. Ni bora umtafute yule mzee umuombe msamaha basi aishi, lakini kwenda kwa mganga mimi sikushauri kabisa.
Hivyo shu unajielewa? Nimwombe samahani nimemkosea kitu gani? Sina nilichomkosea chochote, kwa hiyo siwezi kwenda kumwomba samahani. Lazima niende kwa mganga ili mradi nisolve matatizo yangu.
Basi kama hutaki kumuomba msamaha, mimi usinihusishe mambo ya kwa mganga. Utajua mwenyewe, utamaliza mwenyewe. Si unanielewa?
Mchawi huyo mchawi, mchawi huyo mchawi, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala. Anaishi kama yaya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika. Ni mtu mzima ana mana,